Wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika sehemu yetu hii ya pili ya tamthilia yetu ya The Way Back. Kama tunavyokumbuka, sehemu ya kwanza tuliishia Maya anapewa sifa nyingi sana na walimu kwa ufaulu mzuri na kuwakimbiza sana wanafunzi wenzake. Basi Maya ilikuwa ni siku yenye furaha sana kwake akiwa shuleni. Ikiwa ni majira ya jioni, Maya anarudi maeneo ya nyumbani kwao. Alikuwa akiishi maeneo ya Manzese. Eneo hilo lilikuwa likijulikana ni eneo lenye wahuni wengi sana, lakini Maya hakujali, kwani alijihisi yuko salama. Ikiwa mida ya jioni anarudi nyumbani. Siku hiyo kulikuwa kuna dalili za mvua mvua na giza liliwahi kutanda mapema sana. Maya wakati anakatisha vichochoro na kuelekea maeneo ya nyumbani, ghafla akasikia sauti kwa nyuma ikimwita, "Binti, simama." Maya hakusita, bali aliongeza mwendo, kwani alijua eneo hilo lina wahuni wengi sana. Ghafla ile sauti ikaongezeka uzito, "We binti, si nimekuambia simama." Maya hakusita, bali alizidi kuongeza mwendo, ile akataka kukimbia, ghafla akasikia amepigwa ngwara na kuanguka chini. Basi ndipo kijana yule alimrukia na kuanza kumfanyia kitendo cha kinyama. Alimbaka na kumaliza haja zake pale pale. Binti Maya alilia sana kwa sauti kali na manung'uniko na ya uchungu, lakini hakuna jirani au mtu yoyote msamaria mwema aliyekuja kumsaidia. Basi kijana yule alifanya kila alichojisikia katika mwili wa binti yule na kumaliza haja zake na kuondoka zake, kwani wasamaria mwema waliogopa kwa kuwa eneo lile lilikuwa lina wahuni wengi sana. Basi Maya aliinuka na kujikongoja pole pole hadi nyumbani kwao. Wakati anafika nyumbani, mama yake alikuwa maeneo ya nje akiosha vyombo. Maya alifika akiwa mchafu mchafu. Mama bila kumuuliza kuna tatizo gani lilomkumba binti yake, basi yeye alianza kumfokea na kumpiga. "Umetoka wapi usiku huu? Nishakukataza hii tabia binti yangu, mtaacha lini? Mbona unapenda kufanya malaya? Ona sasa umekuja umechafuka, ushaanza kufanya hadi vichochoroni, barabarani. Hivyo unanitakia nini we mwanangu?" Mama huyu aliongea kwa uchungu maneno mengi sana, lakini hakujua binti yule kipi kimemkumba. Binti yule alimwangalia huku akilia kwa uchungu. Basi mama yule akamwambia, "Na vyombo malizie kuosha."